Kujifanyia ukapanga mambo mengi, na saa hii umeanza kufanya hiyo mistake, umeanza kuseti goals, umesema mwaka huu nitafanya hii, mwaka huu nitafanya hile. Mambo mingi umelist hapo, umekuwa ukifikiria toka jana, umekuwa ukiangalia watu wale wengine na wao wameseti nini, na wewe ukakopi na ukaseti, lakini Mungu akasema nikuondoe hapo, nikwambie ya kwamba na yeye amekusetia zile goals zote umeweka, ameweka kando. Hizo zako hazitafanya kazi. Yesu Kristo asifiwe. Hizo zako natangaza vizuri, hazitafanya kazi. Mwaka huu nitanunua gari, haitafanya kazi. Mwaka huu nitaoa kama Gerard, haitafanya kazi. Mwaka huu nitanunua shamba, haitafanya kazi. Ile itafanya kazi ni ile alikupangia, na amekupangia sawasawa. Wewe unaipenda ama uipendi, ishapangwa, ishapangwa vizuri. Wewe unayeogopa ndege, Mungu anasema nitakushika mkono, nitakuweka kwa mataifa. Niko na njia mingi. Umetafuta kazi hapa na nimechungulia nikaona umekaa kwa nyumba ya kuchekwa juu ya hii kutafuta kazi hapa. Nimeangalia vizuri nikaona umezoea barabara za Nakuru, umezoea barabara za town. Niko na mchoro ingine, ewe Cyrus, hata kama unijui vizuri, unafanya kusikia nikihubiriwa, unafanya kusikia nikisemwa, lakini niko na njia nimepanga. Uogope usiogope, nitakuweka kwa ndege, nitakuweka kwa kazi ambao utajengea wazazi wako wazeeke wakisema Yesu ni Bwana. Ile kitu hawajawahi vaa, wavae waende kanisani wakaambiwa wako na majini. Wale ambao umezaliwa na wao huwatumia chenye unawatumia, wanunue mashamba mpaka waitwe na chief, waitwe wakaelezee mumetoa wapi kile ambacho mmepewa. Ni michoro ya Jehova, God of many opportunities. Ambia jirani, opportunity after opportunity, opportunity after opportunity. Mwambie wacha kukasirika na bishop, anakuambia ukweli, anakuambia si ndoa ilikataa, ile kimutu uko nayo ndio hakina maana, wa maana anaingia. Yesu Kristo asifiwe. Mwambie si kufukuzwa, ulifukuzwa. Hapana. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo nyumba ilikuwa na sewage mingi, hiyo nyumba ilikuwa na umbu mingi, hiyo nyumba ilikuwa na mashetani mingi. Anayekuchorea ndiye alipanga utaenda ile imejaa heshima. Si matusi ulitusiwa, ulikuwa unaharakishwa. Baada ya hii service utashukuru Mungu kwa kile maadui zako alikufanyia, kwa sababu nakwambia vizuri, walifanya vizuri, lakini wao walifanya sawasawa, walikusukuma kwa opportunity. Unaenda kutokea kwa opportunity. Cyrus, unijui vizuri. Ambia jirani, Mungu anakuambia wewe unijui vizuri, unijui vizuri, ngojea nikushike mkono. Si mimi ninaongea kwa hii service, Mungu ndiye anakuongelesha. Anakuambia wewe dada, uko hapa, unielewi vizuri, unielewi kabisa, unielewi. Opportunity zangu hazikai za binadamu. Mimi nakugonga na moja, redio inatangaza; ya pili, television inatangaza; ya tatu, watu wanaacha kukuongelesha. Wengi watakunyamazia, wengi watakublock kwa sababu waliamini. Hata akikupigia simu unasikiaga akiuliza uko pale pale, uko wapi?
Pale alikuacha uko pale, ambia jirani pale pale inaisha leo, hapo hapo inaisha leo. Mimi nimepangiwa na sikupenda kwangu, sikupenda kwangu, ni baba yangu ambaye amenifikisha mwaka huu wenye maadui waling'ang'ana, wakamwaga damu, wakachinja kuku, wakazika manyoya, wakazika mifupa ya albino, wakazika manyoka, wakaenda baharini, wakaenda Tanzania, wakaenda Malindi, wakaenda Nigeria, wakaenda kwa internet, wakang'ang'ana waone nimelazwa kaburi. Mwenye uhai akasema no, no, akasema kuna kazi nimepanga afanye 2026, niko na michoro nimepanga. Apigiwe makofi aliye na nafasi. Watu wa Mungu, kuna neno ambao watu wanaichukia sana, especially wahubiri, na nitaomba pastor moja anisomee Ecclesiastes chapter 9 verse 11 na Kiswahili, na hiyo neno nitainena. Hiyo neno nitainena. Please ambia jirani, hata kama ni nini, kumbuka umewekwa hai. Mkumbushe hii ni service ya kwanza. Hii ni service, na mwambie kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Mhubiri 9:11. Please, kama kuna pastor ambaye anaelewa haraka atatusomea.
Yes. Neno la Mungu linasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Please, nataka uambie jirani bahati.
Bahati.
Bahati. Hiyo neno imepigwa sana na Wakristo, especially wahubiri wanasema hakuna bahati, ni baraka. Lakini nataka uiseme vizuri, bahati. Wakati na bahati. Pastor, umesema bahati. Bahati. Ile bahati inakupata leo. Oh, Yesu Kristo asifiwe. Bahati. Bahati. Hiyo ndiyo neno nataka, hata kama utasahau na neno zote, hiyo ukuange nayo. Salimia mtu mwambie mimi nakuanga na bahati sana. Mimi nakuanga na bahati sana. Mhubiri 9:11. Mwambie ajuange kama hiyo kwa Biblia. Mwambie bahati. Bahati niko nayo kubwa. Please, mwaka uliopita kama vile mama amesema, kuna mambo yakutokea ukafikiria ya kwamba umelaaniwa. Mimi nakwambia mwaka huu bahati. Actually utakuwa na bahati na hiko. Mimi mwenyewe ni mchungaji wa bahati. Ile bahati nimetembea nao, nimesoma mpaka ng'ambo na hiyo bahati. Nikasoma na fees ya 4.6 hiyo bahati. Watu wa Mungu, bahati, bahati, bahati. Salimia mtu mwambie mimi niko na bahati. Niko na bahati kabisa. Mimi sikuangi na mikosi. Bahati, bahati. Bahati, bahati. Piga kelele mwambie bahati. Ukishaelewa hii neno, unaanza kuelewa zingine zinasema utakopesha na utakopa. Unaanza kuelewa na zingine zinasema wewe ni kichwa. Neno zingine ambazo zinasema sijaona mteule akiomba mkate. Hiyo maneno inaanza kujipanga. Uko na bahati sana. Mwaka wa bahati ya ajabu ndio huo. Yesu Kristo asifiwe. Mzee mwingine aliambia bibi yake, mimi niko na bahati sana. Akamwambia, na vile unakuanga na bahati, mtu ako na pia bahati anakaanga na viatu zinakaa hivi.
Zinakaa kama zinakula nyasi. Akamwambia anakuanga na bahati. Yule mama akakataa na akaendelea kukataa. Wamebishana kuhusu bahati, wakabishana, wakabishana, wakabishana kweli kweli. Yeye akisema ya kwamba ako na bahati, ako na kibali, ako na blessings zisizo za kawaida. Yeye haendangi vile binadamu anaenda. Watu wale wengine wakiteseka, yeye si wa kuteseka. Naambia mtu mimi si wa kuteseka, na mimi si wa kung'ang'ana, na utaona wewe, na utaona. Huyo mzee siku moja tukaitwa kwa nyumba, tuliitwa hapa, tulikuwa kwa nyumba, tukaambiwa njoo, yule mama amesema sina bahati, na sasa amenipiga, piga nyumba kioo, piga kila kitu, akaangusha. Tukamuuliza, unaulizana nini na mama? Akasema ni pesa alinikopesha, nataka nyinyi na mama mpigie mama yangu akiwa Leshau Pondo kule mbele ya Nyahururu, umwambie ause ng'ombe alitumie pesa nilipe bibi yangu. Tukama Biblia. Watu wa Mungu, Mungu ako na njia mingi, ana njia 10. Mungu ako na njia mingi, ana njia. Mungu ako na njia mingi, ana. Yule kijana ndugu yake aliaga na ile ndege ya Ethiopia Airlines, na ikawa ile ndege ni lazima ianze kulipa wale watu milioni 20. Sasa yule mama yake naye akaleta shida, ikawa ile pesa haiwezi fika. Sisi tulikuwa kwa mazishi, watu wanazika mchanga, wanashika jivu kwa sababu mihili ilichomeka yote. But we were shocked. Bibi ya ndugu yake wakati alirudi Nairobi, alikuja kudiscover yule jamaa alikuwa amesave hela kwa Britam, kusave isiyo na mchezo. 760 million ndio ilikuwanga ndugu yake ameweka mwenye ameaga. Na alikuwa ameandika bibi yangu asainiwe na mtu yeyote wa familia, kisha ile pesa abaki nayo. Sisi ndio tulipeleka huyo kijana akasainie bibi ya ndugu yake marehemu. Baada ya kusainia huyo bibi, alimpatia milioni 50 tukiona namna hii. Watu wa Mungu, jamaa akaenda akaanzisha biashara, akanunua lori ya kwanza, akanunua lori ya pili, akanunua lori ya tatu, akanunua lori ya tano, akajenga mebli, akaenda akapanga harusi, akaoa. Mwenye kumtoroka akasikia mambo imepinduka. Alitupigia simu, nikaita mama, kuja usikie mjinga ndiye huyu. Amekuja huko kwa geti anasema mimi ndio wa kwanza nataka kuingia. Nikamwambia ndokaingira kwa, ndokaingira kwa, hey hey, kone kwane. Huko si kwenu tena. Wewe uliniambia mjinga utawahi kukaribia. Mjinga ako na shida. Mungu akatumia njia ya namba 10 na ile sijui. Mjinga akaamuka. Mjinga saa hii ni mheshimiwa. Mjinga saa hii ni kiongozi. Mungu alitumia njia yenye ieleweki. Sasa kuna mtu ambaye mwaka iliyopita imemfunza stress. Halali. Watu wakilala amefungua macho namna hii, analalanga kama ndovu amesimama. Yeye hakuna kitu kingine anafurahianga. In fact hata akipata hela hawezi akachange diet. Tumbo imezoea sukuma tupu, tumbo yako itazoea kitu kingine katika jina la Yesu Kristo. Angeweza hata kuchukua familia apeleke hata kama ni hoteli hapa Pipeline peke yake, kwa sababu kupeleka familia out si kupeleka Sarova. Unaweza kuipeleka kwa hoteli na mule pamoja, hata kama ni ya 300. Kuna mtu hapa ambaye hajawahi toa jamii yake. Kuna mtu hajawahi toka yeye mwenye anakaa kama sisi. Unajua sisi tuliingia kwa kazi ya Mungu, hatuendangi outing, hatuendangi holiday. Bishop Lai akasema leo utaenda holiday, akatulipia, ilikuwa inaitwa Otisan. Tukaenda na mama tukaingia, tujui kama kunaingia watu. Tukaingia. Nikawauliza siku moja ni pesa ngapi? Tukaambiwa ni 16,000. Nikaulizia kama mtu anaweza rudishiwa. Wakaniambia hapana, zimelipwa siku ngapi? 3.
Sasa tukaenda tukakaa zile marumu executive ziko na watu wazungu, tunaangalia vile wanakula. Tumezoea ile kitu umezoeshwa na mwaka wa 2025. Sasa shida ilikuwa wakati nilienda kuoga. Sijawahi jua ile mfereji imewekwa dot ya red inakuanga maji imechemuka. Sikujua hii imewekwa yellow inakuanga maji iko katikati. Na sikujua hii iko blue maji iko nini? Iko baridi. Sasa mimi napendanga kana za red. Nikaambia mama naenda freshen up. Sasa niko kwa hoteli ya wazungu, freshen up. So yeye akabaki, nikaenda nikaangalia hiyo bafu. Nikaona kuna kitu kingine unaoga nayo hivyo na kuna ile inaanguka hapa. Nasema hii inaanguka kama mvua. Hii ndio ya Mungu. Nikaangalia zile button sawa sawa. Blue, yellow, red. Nikapendezwa na red. Sasa nikajiseti kuoga. Unajua nimefungua ile mfereji ya kuchemuka. Hey, kitu ilianguka mgongo waonekana. Yeah! Mama akakuja kuangalia ni nini, nikamwambia ni hao. Unajua ni maji. Ni hii. Unaona, nilikuwa nataka kumwambia aende hata yeye. Unajua ni kweli mtu akiumia anatakanga yule mwingine naye afanye nini? Sasa hiyo watu mgongo imewaka. Imewaka huko hot sana Nyali. Sasa mimi nauliza, sijui ni revelation, sijui ni malaika, sijui ni nini. Maji imechemuka, imeanguka mgongo na fujo. Hai! Yesu Kristo asifiwe. Mama akaniambia hapana, hujajua hii. Hii ya red ni kuchemuka. Hey, nikamwambia angalia kama ni kidonda. Akapata Mungu alisaidia, hakuna kidonda. Sasa nikasema mara nyingine siendi wapi? Siendi kule kabla sijaelewa vizuri. Yesu Kristo asifiwe. Ambia jirani hii tabia ya ukiletewe majani chai ukoroge unapasua tea bag unaweka hapo ndani. Hiyo inaisha leo. Yes, hii mambo ya kuita spaghetti minyoo inaisha kabisa. The Lord is elevating you. This year you will be dangerous. And let your enemies know the truth. Let your enemies know. Kuna kitu mama amesema hapa, akasema penda Mungu. And this is what I want to give you as a tip. Watu wanakutendea vitu mingi, lakini nataka ufanye agano leo. Utapenda mtu kuliko nani? Mungu. Njia hii nisema mimi sitapenda mtu kuliko Mungu. Na tunawapanga hapo mpaka watoto wako, mpaka bibi yako, mpaka bwanako, tunawapanga hapo. Ambia jirani tunawapanga hapo. Mwambie hii ndio ufunguo hii. Mwambie 2026 ile kupenda nitapenda Mungu itafungua opportunities. Nilie machozi 3 hours na kitambaa na vitambaa. Yesu Kristo asifiwe. Nataka umwambie, mwambie ile kupenda nitapenda Mungu itafungua njia moja. Nijisahau. Nijisahau kabisa, nikuwe kama mwenda wazimu. Ukiona kanisani ninainua mikono watu wakihubiri, achana na mimi. Kuna kitu ambayo itakuwa imetendeka na haiwezi kungojea itendeke mwezi wa tatu, inaanza na hii Januari. Hii Januari yenye wanatangazaga ni ngumu, hii ndio ya bahati ile kubwa sana. Hiyo kafisi yenye umeweka kwa kichwa katalipwa ushangae. Wewe unayebeba makaratasi ukipeleka huku ikasainiwe, utafute scholarship, my friends, utasomesha huyo mtoto, utamsomesha ukuje kumuona ushangae. Mwaka huu una kibali cha ajabu. Mwaka huu kiu ya kupenda Mungu utaona hapo, utaona watu asubuhi utakuwa unasikia adabu itaisha, kuna civilization. Mtu anaamuka anapiga magoti.
Kwa nyumba unasikia hora bakandarababo kandarabazeka. Watu wanauliza mzee, kuna nini? Unasema hapana, ninapenda Mungu kuliko watu wote. Sasa malizia na kusema nitapenda Mungu kuliko vile ninajipenda. That is a very good word. Please ongelesha mtu mwambie ninasema mwaka huu nitapenda Mungu kuliko vile ninajipenda. Kwa hivyo wakati ninatengeneza malengo, tunataka tukemee mtu akasirika amekuja hapa na furaha. Mungu amesema hiyo malengo umetengeneza ameiona, ataitupa mbali. Tengeneza malengo yake. Tengeneza vile utamfanyia. Hizo umetengeneza vile utajifanyia, vile utafanyia watoto wako. 2025 tulikuwa tumesema ya kwamba tutanunua mahali, na hapo mahali tukaenda kununua. Watu wa Mungu tukauziwa milioni 39, na sisi hatukukuwa na hiyo pesa, tukalipa only eka 2 milioni 6. Mtu akatoka Marekani akanunua hiyo uwanja yote mpaka hiyo yetu, tukaambiwa tunawaregeshea pesa yenu. Hii mipango ambayo tunapanga iendangi mbali. Hii mipango haiendi mbali. Ambia jirani haiendi mbali.
Haiendi mbali.
Mipango yako inafika hapa tu. Kuna ile Mungu amepanga, shikana na hiyo. Na hiyo utashikana nayo aje? Anapanga na wewe unampangia. Anapanga na wewe na kupangia Mungu si rahisi. Mtu mmoja alikuja akasema kuna kitu Mungu ameniambia mpangie hapa na mtaona vizuri na mtaendelea. Tukamuuliza ni nini hiyo? Akasema mnastahili mjiulize maswali mingi sana kabla hamjasema ni nini, juu kupangia Mungu si rahisi. Haya, tukamwambia sema tutasikia, sisi ni watumishi wa Mungu. Akasema Bishop, usikawahi jenga kabla hujajengea Mungu makanisa 3 ya mawe. Watu wa Mungu tukaangalia hiyo mipango vile imeenda, tukanyamaza vile umenyamaza. Vile umenyamaza, vile usikawahi jenga. Na vile nyumbani watu wanataka mtu ajenge. Sasa tukamwambia ndio, lakini ni ngumu. Akasema ukishajenga karibu na nyumba yako kuna kitu kingine huanga adui wanashindana wakisema hapo. Wanasemanga nyumba kubwa, nyumba ndogo. Nyumba kubwa. Nenda ukaangalia wale watu ambao walikimbia kujenga kwa mipango yao. Kuna kengine pale kanaambia kwa Sunrise 1920, 1987 ama 1970 what? Sunset 2022. Utaona kanyumba kengine wapi? Mungu akasema sitaki mambo ya kanyumba kengine kwenu. Na wewe uko hapa, sitaki mambo ya kanyumba kengine kwenu. Na kanyumba ingine yako katakuja wakati umezeeka. Yesu Kristo asifiwe. Kanyumba kengine kako akako karibu. Akasema kanyumba kadogo kameonekana na kanaweza malizwa na nyumba sana. Tukasema ndio Bwana. Na tukaanzana na kujenga makanisa. Nikijenga Kayole kuna watu walikuwa wananiita Bishop Simiti, wakaachana na majina yangu. Juu tukisalimiana na kuuliza si unipe simiti nijengee Mungu kanisa. Wakaanza kuniita Bishop Simiti na wengine Bishop Mchanga. Lakini nikajenga ile kanisa nikamaliza. Yesu Kristo asifiwe. Kuna mipango na kuomba leo uwekee baba yako Jehova. Shetani akiona anaenda kabisa. Wacha nikwambie, si maombi peke yake. Kuna mipango unaweza pangia Mungu mwaka huu, majini ikuache yote, magonjwa ikuache yote. Mipango ya watoto ni nzuri, lakini chenye umepangia Mungu ndio kitakuokoa. Na kuomba hii tarehe 1 itumie vizuri sana. Itumie vizuri. Omba mtu mwambie tumia hii tarehe 1 vizuri. Tumia hii tarehe 1 vizuri kupangia Mungu, kupangia Jehova yale utatenda, yale utaomba akuwezeshe utende. Watu wa Mungu, I wish ungeelewa. Oh, I wish ungeelewa. I wish ungeelewa. Mtu wa Mungu, sikia. Sikia sauti inayokuongelesha. Sikia sauti ya Isaya. Isaya Anasema, Cyrus, ninakupangia,